Wa wekundu wa Msimbazi Simba, mchungaji.
Yeah.
Shalom shalom.
Mungu ni mwema sana.
Mungu anatenda.
Tunashukuru sana, Mungu ni mwaminifu, leo tumepata ushindi mwingine tena.
Ndio.
Yeah.
Mabao 6 si haba.
Kwa kweli mabao 6 ni tuliamua kustop, tusiendelee kuwafunga wadhana goli hizi. Sasa hivi Simba anakufunga kutokana na jinsi unavyokuja. Kwa hiyo jinsi unavyokuja anakupa package yako unaondoka. Kwa hiyo hii mechi ya leo ni mechi ambayo tuseme kwa ujumla walistahili kupata hii package. Imeisha hiyo, Simba ashaondoka.
Ndio.
Yeah.
Ulikuwa ni mchezo wa aina gani ndani ya dakika 90?
Ni mchezo ambao Simba walizamiria. Ndio maana uliona timu karibu full ilikuwepo hapo. Wale wachezaji watu wanasema kwamba eti hii ni first namba 2 ya Simba. Wanachezaga hao hata kipindi cha pili wanacheza. Kwa hiyo kwa ujumla Simba aliweka full mkoko, Simba ili aweze kupata ushindi ili sisi tumewahi kujeruhiwa siku za nyuma na Mashujaa. Mechi kama hizi tukazidharau, mwisho wa siku tukaja tukafungwa, tukatoa nje mashindano. Kwa hiyo kuanzia pale mechi zote tunaweka full ili kupata ushindi. Yeah.
Tumeweza kumuona siku hii leo Mwalimu Fadlu Davids akifanya mabadiliko makubwa, wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi leo wameweza kuanza. Kwa kiwango vyao umevionaje? Mchezaji kama Duchu?
Wachezaji wote wa Simba ni wazuri. Mfano kama Duchu hajacheza muda mrefu lakini tumemwona. Leo tumemwona Mutale leo kaonyesha kitu kikubwa na kafanya mambo makubwa na kafunga.
Ndio.
Na ukiangalia kwa ujumla ni kwamba Mutale katika watu sasa kama hujui, katika watu ambao wanapendwa na mwalimu, Mutale anapendwa na mwalimu kuliko unavyofikiria.
Joshua Mutale.
Vibaya sana, anapendwa na mwalimu. Namba 2 ambaye anapendwa na mwalimu kuliko wote ni Jean Charles Ahoua. Watu hawa wawili. Sasa huyu mpaka atakaa kwenye mstari. Anaendelea kumpa mechi, anaendelea kumpa mechi, anaendelea kumpa mechi mpaka kuna siku ataka kwenye njia.
Joshua Mutale tunaweza kumuona mwendelezo wake ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara kutokana na kile ambacho amekifanya siku hii ya leo, ama amepata timu mchekea?
Hapana. Kufunga ni kufunga tu. Unaweza kucheza na timu kama hiyo na ukashindwa kufunga tu. Haya mambo hayawahi kutokea siku ya Simba, tumejifunza. Tumekucheza na Mashujaa, wewe unaiona. Tulitafuta goli moja tulishindwa kulipata, tukatolewa nje ya mashindano. Kwa hiyo usidharau timu kama hizi. Timu kama hizi ingia full. Wanaweza kukutoa nishai hapa mashindano ukatoka mapema tu. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba leo Joshua Mutale kaonyesha kitu kikubwa sana. Na bidi asipe sifa zake, sikafunga. Haijalishi kafungana kwa sababu hawa nao wako kwenye mashindano. Kwa hiyo kilichotokea leo ni moja ya matokeo ya mashindano ya kombe la CRDB. Yeah.
Mnaelekea sasa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao kwa hivi sasa unatazamwa sana ni mchezo wa Tabora dhidi ya Simba. Tambo ni nyingi mtaani.
Nasikia huko wamewekewa su zawadi, su wamewekewa nini, wameidiwa hela, wamewekewa hata milioni 100, hata milioni 200. Simba mwaka huu hawaachi kombe. Yaani safari ubaya ubwela huu hakuna kombe ambayo Simba ataacha. Hivi mnajua kwamba Simba kabakisha mechi 6 tu achukue ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mechi 6. Yaani watu wanaona kama safari ni ndefu, safari iliyobaki ni nusu kidogo tu. Na kombe la NBC ni mechi 15 zilizobaki, Simba achukue ubingwa wa Tanzania. Hii ya leo ndio unaona ndio indicator ya Simba kwenda kuchukua ubingwa wa kombe la CRDB. Yeah.
Tabora wanatamba kweli kweli, wanasema mchezo wenu utakuwa ni fainali.
Hakuna mechi ilikuwa ngumu kama mechi na Singida. Ndio mechi ambayo kila mtu alitegemea Simba atadondosha point. Na ndio mechi ambayo Simba alipata ushindi. Kwa hiyo mechi ya Tabora hii mapema tu hawa. Mapema tu tunamalizana nao. Mapema sana. Yeah.
Mapema.
Mapema sana tunamalizana nao.
Christina Mwagala anatamba mchungaji.
Nasema hivi, yule aitambie Yanga, awatambie nyuki. Yule nyuki yao Yanga ndo wanaweza kangatwa, sio Simba. Yule mtoto yule mwanamke mwisho kutamba itakuwa mechi ya kesho kutwa. Hata zungumza tena. Na pale pale kwenye uwanja ule ule atapata kipigo ambacho hataamini. Hii ndio Simba ya mwaka. Simba ya mwaka huu ndio timu ambayo ni bora kuliko msimu karibu mingapi iliyopita. Simba yenye vijana wenye energy kubwa, wenye kasi. Tulikuwa tuna shida kutafuta winga ambaye anaweza kupunguza watu. Leo tumempata, anaitwa Elia. Kwa hiyo na Kibu Marekani, huyu Simba ikoje hiyo? Ndio maana Simba inatamba kokote nako kwenda. Iwe nje ya nchi, iwe Tanzania, Simba anafanya vizuri. Na sio kwamba anafanya vizuri kwa kubahatisha, anafanya kwa mambo makubwa. Kivipi? Ukishapata mtu kama Kibu Dennis, Kibu Dim Marekani, ukipata mtu kama Elia Mpanzu, kwa sababu shida kubwa ya Simba ilikuwa kumpata mtu wa kupunguza wa kwanza, wa pili, wa tatu. Elia anafanya. Na juzi simuona kampunguza wa pili, wa tatu, alafu kaisusa mtu kamalizia. Mechi kubwa ndani ya Benjamin Mkapa. Na kwa mara ya kwanza Simba kapiga pasi 600 Benjamin Mkapa. Pasi 600. So unasemaga Simba hachezi mpira kufurahisha. Juzi imepigwa pasi pale.
Baadhi ya wachambuzi wanasema Simba
Nikisema nikutajie pasi hapa muda utaenda. Ndio raha ya Simba nayo kwa hadithi ya mimi hiyo.
Mmejipata sasa.
Safari tumejipata na sio kujipata tu. Na makombe yote ni ya kwetu mwaka huu.
Mtani wako naye anayataka mchungaji, kipindi ambacho anachotamba.
Sasa kama Yanga ambayo tafuta goli moja tu hapo limemshinda. Moja tu, hata papatu papatu. Moja tu hapa taifa limemshinda. Sasa kuna kazi hapo.
Ndio maana watu wakaenda mbali zaidi wakasema ingewezekana Simba angeingizwa dakika 10 tu za kuisaidia Yanga. 10 zile za mwisho zile au dakika za nyongeza. Wakina Elia hao hapa. Sasa haiwezekani, taratibu haziruhusu. Lakini taratibu zilikuwa zinaruhusu. Wangeiomba Simba dakika 10 za mwisho zile aingie timu kama taifa livuke. Lakini Yanga akatudondosha. Mpaka leo Yanga wamejifungia ujue. Wanacheza mechi hawana raha ujue. Na wale hapa katikati wangekutana na mechi nzito wangepoteza. Tena washukuru ratiba hii imevutwa vutwa kidogo. Yanga wako sawa mpaka leo. Usimuona jana hapa.
Wamekutwa na nini?
Yanga kwanza ile hali ya kutolewa klabu bingwa barani Afrika mpaka leo inawatesa. Ile itaenda kama mwezi hivi. Wakina Aziz wakikumbuka, mimi nimesajiliwa kwa ajili ya mechi hizi, sio kwa ajili ya ligi kuu.
Wanasema nyie mpo katika kombe la Maluza.
Nasema hivi, tuwe la Maluza lakini la kimataifa, wao hawapo. Yaani raha Simba hiyo. Simba zile mechi, yani zile mechi Simba ndio wanajua kuzicheza. Wewe kama huwezi kujifunza kwa Simba utangania sana. Na kwa sababu Yanga wanachelewa, hawataki kujifunza kwa Simba. Ndio unachelewa vile. Ile kusema waache tu, anachelewa. Waendelee kujifunza. Simba anaingieje? Ndio hivyo unavyoona. Simba wanang'aa.
Fadlu Davids amefanikiwa wapi? Kwa muda mchache ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mnaonekana kuwa na furaha na mafanikio.
Falsafa ya mwalimu wa Simba ni vijana. Yaani falsafa yake huyu ni vijana. Unajua kushakuwa na mwalimu kwanza apende kuwa na vijana. Umeona Benchika? Benchika ana falsafa kupenda vijana Benchika. Ni tofauti na huyu. Yule anataka mtu ambaye machua kama Ngoma, kama nani, ndio anaweza, lakini sio huyu hapa. Huyu anataka vijana wadogo ndio anampa kitu. Kwa hiyo hawa kwa ujumla ni kwamba mwalimu huyu wa Simba yeye siku zote ni ana falsafa ya kupata vijana na vijana ndio wanaomsaidia kama mpaka leo. Wewe angalia Simba kubwa kama eti Mava Mbwanzi. Mimi ndo napochokaga hapa. Simba akina Jefa akajefa. Anzi, Mashaka anzi, Mutale anzi, Mukwala anzi. Hiyo ndio Simba inayokuhadisia. Ambao Simba sasa hivi wameswitch. Kagoma akikaa hapa ikaa na Ngoma. Ngoma si vita yule ndio karudi tena pale.
Ndani ya Simba.
Ya, afu kipa Gine. Nyinyi mnasahau kipa wa Gine anaweka benchi makipa Ulaya.
Si mmemuombea uraia bwana?
Si ndio hivyo, baadaye atakuwa kipa wa Tanzania, sio atamuita Masawe, sio atamuita nani. Haya, beki wana beki namba 2. Valentine Naum. Kwanza yule ana miaka 15 unajua.
Na kashinda leo.
Ana miaka 15 ila walisogeza ili aweze kucheza ligi. Lakini ana miaka mingapi? 15. Wakina Kijiri, wakina Karabu. Hiyo ndio Simba anakuhadisia hiyo. Ambayo Simba ya mwaka huu watu kama watajichanganya, unaweza kushangaa Simba anacheza mechi zote bila kufungwa. Nisikilize kwa makini nakueleza. Simba walipungukiwa na kitu kimoja tu.
Si mlifungwa na Yanga mchungaji?
Nasema hivi, Simba walipungukiwa mtu kuwa na mtu kama Elia, mtu wa kupunguza. Sio sasa hivi huyu anapunguza, Kiburi anapunguza. Kiburi ana kasi, huyu ana kasi. Sasa hivi Yanga tarehe 8 wataweza kuhimili mchezo. Mimi nawaomba tarehe 8 waje. Kama wataweza kuhimili mchezo huu.
Ni salamu kuelekea
Winga kama Kibudi kasi alionayo. Elia Mpanzu anajua kupunguza mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Wakina Jobu utaona huruma wale. Labda tarehe isifike. Na tunamtaka refari yule yule Kayoko achezeshe ile mechi. Arudie tena makosa yake.
Mchungaji.
Simba si unajua. Sio alivunja viti vitu Simba. Aje arudie tena hiyo.
Ramazan Kayoko.
Mashabiki wa Simba unajua ni watata. Wamevunja viti afu wamelipa. Hii ni vitu vichekesho hivi. Yaani wamevunja viti wao, hapo wamekuja wamelipa wao.
Kwa hiyo katika dabi ya tarehe 8
Tunamtaka Kayoko. Kayoko achezeshe dabi yetu sisi. Hatutaki mtu mwingine. Hatumtaki sio Aragije sio nani. Yule yule aliyetukosesha penalti 3. Alafu akawa anacheka. Ndio tunamtaka tarehe hiyo.
Kwa salamu hizi zinaenda wapi mchungaji?
Ziende kwenye bodi ya ligi, tunamtaka Kayoko tarehe 8 acheze mechi ya Simba.
Mnamtaka Kayoko?
Ya, Kayoko huyo huyo. Huyo huyo aje.
Hamtaki mwingine.
Wataka Aragije wala tunamtaka huyo huyo. Kayoko aje achezeshe mechi ya Simba tarehe 8.
Shukrani.
Tuone tena akataa hizo kwa sababu alikataa penalty ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu anacheka. Sasa tunamtaka tarehe 8 akatae alafu acheke.
Sasa mchungaji
Mchawi mpe mwanao. Usimpe mtu mwingine.
Sasa Mchungaji, mnaenda kufanya nini?
Mchawi mpe mwanao. Hoja nielewa. Mchungaji, yani siku zote mchawi mpe mwanao akae naye, hamlogi. Sasa kwa sababu alivurunda unampa na mechi, unamwambia bwana kwanza atakubali.
Mchu.
Wewe hoja nielewa. Yaani ingebidi kwa sababu kwenye urefa si bado yupo hajatolewa. Wamwambia bwana tarehe 8 mechi yako. Hapa hamna kubadilisha.
Shukrani.
Hivyo hivyo itakavyokuwa.
Shukrani sana.
Asante sana, Mungu abariki.